TV3. TV3. Game on.
Mali. Amemtoa kocha, maana yake hajafit ama hajatimiza majukumu kiusahihi.
Lassana Coulibaly ameingia, mchezaji wa zamani wa Rangers, mchezaji wa zamani wa Rangers. Nini ni 4 kadi inayotoka kwa Sulu Sianda. Mali walikuwa wanataka penalty, lakini mwamuzi Mohamed ameng'amua hiyo sio penalty, lakini ni foul. Alichezwa mazambi Lassine Sinayoko,
Ndio sina yoko, lakini inawezekana nikakuelezea vizuri Gervas tukio lilivyotokea na sehemu alienda kuangukia ni matukio mawili tofauti.
mwamba kidume huyo hapo, na
Foul imechezwa nje ya box, ameenda kuangukia ndani ya box. Angalia, sio penalty.
kabisa kabisa Mothobi Mvala alimchezea kuanzia nje ya kisanduku cha 18, lakini aliweza kudive mpaka ndani, lakini kiuhalisia kwa macho yangu tu mimi ambayo nimeyaona, niko hapa naona kabisa hiyo ni free kick nje ya 18. Bwana Lassine Sinayoko ulidive. Mothobi Mvala nilikwambia ana nguvu, lakini anaweza kupambana ile mipambano ya one against one.
Ndio mmoja zaidi ya mmoja, one against one, na hiyo ni sifa ya defender, kwa sababu kuna nyakati inatokea hivyo, ukiwa laini laini unakutana na mshambuliaji ambaye kiufundi yuko vizuri, ana nguvu, anaweza akakushinda, na akikushinda maana yake inakuwa goli upande wenu. Nimependa ambavyo amecheza kwamba amemaliza mapema kabla mpinzani hajaingia ndani ya box, ambapo ameweza kuepuka pigo la penalty.
Sianda Sulu akionyeshwa kadi ya manjano, mchezaji wa Hapoel Tel Aviv ya kule Israel. Eneo zuri sana kwa upande wa Mali kuweza kuandikisha bao. Eneo baya sana kwa South Africa kuhakikisha kwamba wanalinda. Nyuma ya mpira yupo Kamory Doumbia, anasubiri filimbi ya mwamuzi tu. Kamory Doumbia, mchezaji wa Brest ya kule ligi 1 Ufaransa. Koita kule ndani, wow! Final! Yes! Free kick ya kigaidi sana. Pengine mimi nilizani angefunga Doumbia, pengine mimi nilizani Doumbia ndiye angepiga, lakini imekuja sura ya kutisha, sura ya kiume, sura dume. Namzungumzia Sekou Koita, mchezaji kutoka Salzburg, alikandamiza faulu ya kigaidi mno, ambapo Ronwen Williams amejitahidi kuruka we, lakini wapi, ameruka, ameruka na kuruka, lakini wapi, baadaye mno captain namzungumzia Hamari Traore akaenda kuisukumizia tu kwenye nyavu. Hamari Traore akaigusa tu na sasa wanapata bao. Huyu hapo captain, kiongozi wa Mali, anaonyanyua tai, na tai siku zote anakuwa juu, tai siku zote anakuwa juu. Faraji Mustafa.
Yes. Bonge moja la goli. Lakini je, unaweza ukataka kujua ni nini ambacho kimetokea? Kitu ambacho kimetokea unaweza ukaona kwamba wakati mpira unapigwa, Ronwen Williams alikuwa engo sahihi. Je, ni kitu gani ambacho unaweza kusema kwamba alikosea? Mpira ulikuwa na nguvu. Kwanza tulimsifia mpigaji, lakini kwenye kanuni za kushambulia wanasema kwamba wakati mwenzako anapiga shuti inabidi ufanye mikimbio, ilimradi unasema unafanya follow up kuangalia ule mpira unaweza kuwa umeingia, lakini kama haujaingia basi unaweza kunufaika nao. Ndio hichi ambacho kimetokea kwa Mali. Mali 1, South Africa 0. Kufunga, lakini Peter Shalulile nani ambaye hamjui kwenye kufunga?
Kona 2-2, offside 0 kwa Mali, 1 kwa South Africa. Kadi ni 2 za manjano kwa Mali na 1. Hatari sasa huku Sinayoko! Lassine Sinayoko! Lassine Sinayoko! Narudia tena, Lassine Sinayoko anafunga bao zuri sana, ambapo Ronwen Williams huwezi ukamlaumu, lakini lazima umsifu Lassine Sinayoko. Wanawaambia sisi ni Mali, sisi ni tai. Siku zote tai hajawahi kuwa chini, siku zote tai huwa anaenda juu. Mashabiki tazama wanavyoamka, mashabiki wanazizima, mashabiki hawaamini. Mali wanasema kwamba le grand restera toujours grand, el petit restera toujours petit. Yani sisi ni wakubwa, mkubwa atabaki kuwa mkubwa, lakini mtoto atabaki kuwa mtoto.
Gervas Morris Gervas Morris, naweza nikaungana nawe kwa sababu ya historia. Tunasema South Africa wameshinda mechi nyingi ambazo ni za kirafiki, lakini unaporudi kwa Mali, wao mechi za kiushindani wanaweza kupata matokeo. Katika mechi 5 ambazo wamecheza, 2 za kiushindani wameshinda. Hii mechi ya tatu mpaka sasa hivi Mali wako 2. Imefungwaje goli? Angalia.
Tazama namna ambavyo alifunga, pasi nzuri sana kutoka kwa Dumbia. Tazama jinsi Sulu Sianda, kwa sababu ana kadi ya njano, alishindwa kumsukuma, alikuwa na hofu, lakini lazima umsifu Lassine Sinayoko, Lassine Sinayoko, dume bavu nene, mbavu miraba ya hali ya juu, anafunga bao zuri na sasa ana smile, ana dance.
Hofu.
Mali, Mali, tai, tai wa Afrika wako juu.
Bafana Bafana mpaka sasa hivi wanajiuliza maswali mengi. Mali wako na goli 2, Traore na Sinayoko 2-2 mpaka sasa hivi. Dakika 67 bado sioni South Africa kama watafanya kitu, kwa sababu unasema kwenye football timu ambayo inakuwa inafunga inakuwa na tabia ya kushambulia zaidi, inakuwa na akili kubwa zaidi ya kutaka kupata matokeo. Je, South Africa watazuia zaidi ama Mali wataongeza magoli? Tusubiri tuone.
Sianda Sulu,
Inawezekana tukasema kwamba ameoga vizuri lakini mjini hajaenda.
yes! Yes! Mchezo wa kundi E, mchezo wa mwisho kabisa ambao tumeshuhudia live kabisa katika dimba hili la Amadou Gon Coulibaly katika mji wa Korhogo, uwanja ambao tumeshuhudia takribani mashabiki karibia 20,000 hivi wakiwa wanasherehekea burudani ya AFCON makala ya 34, tukishuhudia rais wa nchi ya Mali Assimi Goita yeye akiondoka na furaha, lakini ni mbaya zaidi kwa Cyril Ramaphosa, rais wa Bafana Bafana, rais wa South Africa, yeye timu yake ikiwa imepoteza. Hugo Broos haamini, Hugo Broos akili yote imechoka, ubongo wote umechoka, mwili wote umechoka. Penalty ambayo alikosa Percy Tau, pengine leo inaweza kawa inawagharimu zaidi, pengine inaweza kawa inawagharimu zaidi. Fair play kwa wote, makocha wote, Hugo Henry Broos pamoja na Eric Sekou Chelle. Mali 2, South Africa 0. Ulikuwa nami mwana wa Kigoma Super G Gervas Morris, sambamba kabisa na Faraji Mustafa, tukuletea burudani kutokea hapa katika dimba la Amadou Gon Coulibaly, mji wa Korhogo, kaskazini mwa Ivory Coast. Sisi hatuna la ziada, tunasema bye bye. Usikose kutazama AFCON kupitia TV3 mpaka wakati mwingine.
TV3, TV3, game on.